Nelson Mandela maarufu kama Madiba, kiongozi shupavu wa barani Afrika ambaye wiki hii siku yake imeadhimishwa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa na kote duniani. Kubwa zaidi ni ushupavu wake na hamasa yake kwa ulimwengu kuhusu haki, amani na maendeleo. Kwa haya na mengine mengi, mimi ni Joseph Msami, karibu katika wiki hii na moja kwa moja na kuunganisha na Grace Kaneiya.
Kaskazini mashariki mwa Nigeria, watoto robo milioni wanakabiliwa na utapiamlo uliokithiri na wako katika hatari ya kufa. Wako katika maeneo ya Nigeria ambayo yametengwa na kundi la Boko Haram. UNICEF na wadau wa misaada wanaimarisha huduma za maji, kujisafi na mahitaji mengine. Huu ni mmoja wa kumbi kwenye Umoja wa Mataifa ambako wiki hii kumefanyika mkutano wa ngazi ya juu kuhusu maendeleo endelevu. Mkutano huo umehitimishwa kwa katibu mkuu kuzindua ripoti ya kwanza kabisa kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs yaliyopitishwa mwaka jana. Ripoti hii imetajwa kama kigezo cha kupima hatua zilizopigwa na nchi 193 waliotia saini makubaliano ya SDGs. Malengo hayo ni pamoja na kumaliza umaskini, njaa na kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Nimezungumza na Mwangi Kiunjuri, waziri wa ugatuzi wa Kenya, baada tu ya kuwasilisha ripoti kwa niaba ya nchi yake.
Tumeweka asilimia 1.5 kwenye yale maeneo ambaye yamebaki nyuma zaidi, na tena tumekuwa tayari tumechukua jukumu la kuhakikisha hakuna mwananchi wa Kenya ambaye analala njaa ama anaishi kwenye hali ya
Umaskini.
umaskini, na kwamba tayari kuna wale wanapokea pesa za serikali, that is social support, na kuna wale tayari tumehakikisha kwamba hakuna mwananchi wa Kenya ambaye ataangamia kwenye njaa kwa sababu hana mapato ama hana chakula, na ndio tunaita hunger safety net, na imekuwa ikiendelea ndani ya Kenya. Tena tumehakikisha kwamba tumeanza kufungua kila pembe ya nchi, na ndio unaona ukiingia ndani ya Kenya sasa yale maeneo ambayo haungefika mbeleni, huko Moyale, sehemu za Marsabit, zote barabara zimefunguka, na sasa hivi unaweza tembea karibu kila pembe ya Kenya bila kuwa na shida za kufika huko.
Wiki hii kwenye Umoja wa Mataifa na kote ulimwenguni, siku ya Mandela imeadhimishwa hapo Julai 18 ikiambatana na wimbo kutoka kwa mjumbe wa amani wa Umoja wa Mataifa Stevie Wonder.
Peace. Not a love song between you and I, but a song that will touch the universe to the heavens high. Where's our love song? Our desperately needed song of love, of peace, of hope for you and me, for them in us. Ooh, ooh.
Yeye na wanachama wa Umoja wa Mataifa wametoa msaada wa nguo rasmi za kazi na kutoa wito wa watu kutenga dakika 67 ili kutoa msaada kwa wengine. Mkutano wa 14 wa Kamati ya Biashara na Maendeleo ya Umoja wa Mataifa UNCTAD umefikia ukingoni leo kwa wanachama 194 kupitisha maafikiano ya Nairobi. Wajumbe wameridhia kupitishwa kwa Nairobi maafikiano. Miongoni mwa masuala yaliyojadiliwa kwenye mkutano huo ni vijana, na mwakilishi wetu huko Assumpta Massoi amezungumza na mmoja wa washiriki.
Na niko na mmoja wa washiriki ambaye atatueleza, atajitambulisha na kusema kile hasa kimemleta hapa, safari mpaka hapa. Tafadhali karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Beverly Nita. Mimi nilikuwa mwanafunzi Strathmore na hapa Kenya I'm a television presenter. Yaani mimi ni mtangazaji katika televisheni. Yes.
Na hapa kwenye jukwaa la vijana la kwanza kabisa kuendeshwa na UNCTAD, kipi hasa kimekuleta?
Na mambo mengi yamenileta hapa, lakini haswa unajua 2030 vijana ndo watakuwa sasa wanachukua leadership, yani wanachukua uongozi katika the world over. Tunataka kujua ni nini inaendelea katika the world, katika nchi yetu. So kukuja katika hii jukwaa la vijana Inatusaidia sana kujua ni nini inaendelea Amerika, ni nini inaendelea Australia, ni nini inaendelea China.
Lakini watu wanasema sasa hivi vijana yani hawako kwenye mambo ya msingi. Hata wazee wanakuwa wana wasiwasi, je, tutawachiaje vijana wakati vijana wanaonekana hawana mwelekeo? Ni kweli vijana hawana mwelekeo?
Hiyo si ukweli. Shida inatokelezea mahali ambapo hakuna mambo kama haya Youth Forum, unaona? Kwa hivyo naweza wahamasisha watu waanze kufanya vitu kama hizi. Vijana watajitokeleza, tutakuja mwanze mentorship ile. Tuone mtu anaongoza, atuelekeze.
Wewe unataka kufanya biashara gani?
Mimi nataka kufanya manufacturing.
Kama kutengeneza nini kwa mfano?
Kutengeneza, nataka kwanza na kutengeneza insect repellent.
Dawa za kufukuza wadudu.
Za kujipaka ifukuze wadudu.
Kwa nini wadudu?
Sababu unaona siku hizi, unajua malaria bado it's one of the shida kubwa sana.
Ni shida.
Kwa hivyo haswa ukienda pale chini uwapatie kitu inaweza wapaka, hata inauma watu during the day. Huwezi tembea na Doom na vitu kama hizo.
Mchana.
Unajipaka tu hiyo, alafu hopefully it will work out. Labda itafanyika.
Nakutakia kila la heri.
Asante sana.
Asante Grace, nawe mtazamaji kwa kuungana nasi katika wiki hii kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Hapana shaka utaungana nasi tena juma lijalo kwa habari kemkem ambayo tumekukusanyia katika wiki hii. Mimi ni Joseph Msami, uwe na wakati mwema.